Kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Brigadier General John Mbungo, napenda kuufahamisha umma kwamba jana Septemba 10 mwaka 2020 majira ya jioni tumemkamata afisa uchunguzi mwandamizi wa TAKUKURU kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Afisa uchunguzi aliyekamatwa ni Nina Sipilon Saibul, mtumishi katika ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambaye aliomba rushwa kutoka kwa mfanyabiashara mmoja wa jijini Dar es Salaam anayejishughulisha na shughuli za real estate. Kama ambavyo imekuwa ikitokea kwa taarifa za watuhumiwa wengine, TAKUKURU mkoa wa Kinondoni ilipokea taarifa za malalamiko dhidi ya afisa wake huyo kuomba rushwa ili asiendelee na uchunguzi uliodaiwa kuwa ulikuwa ukiendelea ndani ya TAKUKURU dhidi ya mfanyabiashara huyo. Baada ya taarifa hizi kupokelewa, uchunguzi wa awali wa kuthibitisha tuhuma hizo ulifanyika na kubaini kuwa upo ukweli wa madai ya kuomba hongo, lakini hakukuwa na jalada wala uchunguzi wowote uliokuwa ukiendelea dhidi ya mlalamikaji. Baada ya TAKUKURU kujiridhisha na uchunguzi huo wa awali, iliandaa mtego uliowezesha kukamatwa kwa Nina ambaye alikuwa ameongozana na mume wake Bwana Ramadhani Kabadi Makoye, wakipokea kiasi hicho cha fedha zilizokuwa zimeombwa na Nina. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imechukua hatua hii ili kuhakikisha kuwa inajisafisha dhidi ya watumishi wake wachache wenye tabia ovu zenye kukichafua chombo hiki. Uchunguzi dhidi ya tuhuma hii unakamilishwa ili kuweza kuwafikisha watuhumiwa mahakamani mapema iwezekanavyo. Kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU, tunaendelea kuwashukuru wananchi na wadau wengine wote ambao wamekuwa wakishirikiana nasi katika kufanikisha jukumu hili la kuzuia na kupambana na rushwa nchini kwa kutuletea taarifa za wale wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa. Na tunaendelea kuwasihi wananchi waendelee kuiunga mkono TAKUKURU huku tukizingatia kauli mbiu yetu ya mwaka huu isemayo kupambana na rushwa ni jukumu langu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.